Simba is 85 years old. It's got about 40 million fans in the last 4 years. I think I've spent about $20 million investing in the club. We've become a top 10 club in Africa, and we have big aspirations. And it's just my passion. It's no business. I'm losing a lot of money, but I love the club.
Okay, so one final question. Because you are such an important employer, an important part of the output of an entire country.
Yes.
Is that 31,000 employees or more?
34,800.
34,000.
Okay, does that mean you're going to think about politics down the line?
Again.
Again?
No, no politics. I'm not running for president. I love my president and I love my country. I'm going to stick to be an entrepreneur.
All right.
It's clear as it comes.
You tried, Eleni.
Yeah. Okay. Well, I always ask you the time. Thank you very much.
Thank you so much.
Great to see you.
Thank you.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, na huyo ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Abbas Dewji akifanya interview na kituo kikubwa na maarufu duniani cha CNN katika kipindi cha African Innovation, na hapo amefanya mahojiano kuhusiana na vitu vingi sana, biashara na mambo mengine ambayo ameweza kuyazungumzia katika interview hiyo aliyofanya na CNN. Katika interview kama ulivyoweza kusikia pale awali, ameelezea jinsi gani ambavyo amewekeza katika klabu ya soka ya Simba, akielezea kama klabu ambayo ina umri wa miaka 85, lakini pia akielezea ina mashabiki zaidi ya milioni 40, na katika miaka minne iliyopita yeye kama Mohamed Gulam Abbas Dewji ameweza kuwekeza zaidi ya dola milioni 20 ambazo ukizigeuza kwa fedha za Kitanzania ni kama bilioni 40 hivi, kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuwekeza katika klabu, ukiachana na ile bilioni 20 ambayo ilikuwa kwenye makubaliano, lakini yeye mwenyewe alielezea katika press conference jinsi gani ambavyo amekuwa akitoa zaidi ya bilioni 5 kila mwaka kama budget. Kwa hiyo ukijumlisha zinafika hizo dola milioni 20 ambazo amezisema ama bilioni 40 za Kitanzania. Kwa hiyo akazungumzia hivyo kwa upande wa Simba na ameeleza tu ni mahaba na mapenzi ya mpira, lakini pia mapenzi na klabu ya Simba, ndio maana anafikia hatua ya kuwekeza kiasi hicho cha fedha. Lakini pia ameeleza kwamba anapoteza kiasi kikubwa cha fedha kwenye uwekezaji huu ambao anaufanya, na sio kwa ajili ya biashara bali ni kwa ajili ya mapenzi na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Interview yake unaweza kama ulibahatika kuiona kwenye CNN, lakini pia kuna baadhi ya watu wana repost kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kipande hicho ambacho mimi nimekirepost ndicho kipande pekee alichozungumzia kuhusiana na uwekezaji katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini huku Bongo kama tunavyojua, mijadala mingi ambayo inaendelea ni kwamba Mohamed amesusa, Mohamed hataki kuwekeza tena Simba na vitu vingine kama hivyo. Nilikuletea story hiyo ambayo ilikuwa inadiskasiwa katika kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM, na waliweza kujadili juu ya swala la kususa, na mzee wa Kudere Ricardo Momo ndo aliweza kuibua story hiyo na alionekana kuizungumzia katika kipindi hicho cha Sports Arena cha Wasafi FM. Lakini mwisho wa siku leo Mohamed anafanya interview kituo kikubwa duniani, nafikiri ni moja kati ya vituo ambavyo vinafuatiliwa zaidi duniani, na akiitaja Simba, na amekuwa akiitaja Simba kila sehemu ambapo anakuwa anafanya interview kwenye vituo mbalimbali vya duniani. Tulimsikia BBC akifanya hivyo, lakini pia hivi sasa CNN anafanya hivyo na anaibrand Simba katika dunia kutokana na jinsi ambavyo anakuwa anaizungumzia. Lakini kwenye issue ya hawa ambao wanazungumzia swala la kususa, nafikiri baadhi ya kadiri jinsi ambavyo muda utakavyokwenda watakuwa wanapata uwezo na fursa ya kuelewa jinsi gani ambavyo mifumo inafanya kazi nje ya watu. Ukitizama katika pengine makampuni yake yeye kama Mohamed Dewji, makampuni mengi ameinsert mifumo ambayo hata yeye asipokuwepo, yale makampuni yanaweza kufanya kazi, kampuni zinaweza kurun na bila hata yeye kuwepo, na faida ikatengenezwa na kuweza kuendesha shughuli za kila siku. Nafikiri na ndio kitu ambacho anajaribu kukifanya katika klabu ya soka ya Simba na hata makampuni mengine makubwa. Hatuwezi kusema kwamba endapo Bakhresa asipotokea ofisini basi kampuni haitaendeshwa, bali ni mifumo ambayo imewekwa, hata yeye asipokwenda bali kampuni itaendelea kuendeshwa na faida itapatikana vile vile na uzalishaji utaendelea vile vile. Kwa hiyo hata tunapokuja kwenye swala la mpira, katika miaka minne iliyopita Simba imepiga hatua ya kutoka kwenye kutegemea watu na kujaribu kuinsert mifumo ambayo inaendeshwa na watu. Kwa hiyo hata leo ikitokea hakuna mtu fulani ndani ya Simba, Simba itaendelea kuendeshwa na itaendelea kuendeshwa Na mifumo ambayo imekuwa ikiwekwa. Kwa hiyo hata swala la Mohamed kutokuwa mwenyekiti tena wa bodi ya kurugenzi sio tatizo, kwa sababu kuna mifumo, lakini pia kuna watu ambao wanaisupport hiyo mifumo. Ndio maana yuko Abdallah Try Again ambaye amekuwa ana uongozi katika klabu ya soka ya Simba muda mrefu, lakini pia anaifahamu falsafa ya Simba na vitu vingine vingi ambavyo Mohamed Dewji mwenyewe aliweza kuvielezea kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukijaribu kupiga mfano katika vilabu ambavyo vimefanikiwa na mifumo hii ya kujiendesha, ukitizama pengine klabu ya soka ya Chelsea ya pale nchini Uingereza ambayo ni klabu ambayo inamilikiwa na Roman Abramovich kwa hisa 100% ambazo anazo, lakini pia Roman Abramovich kumekuwa na changamoto za yeye kuingia nchini Uingereza takribani mwaka wa 5 hivi sasa hajaingia nchini Uingereza. Kwa hiyo hajakwenda kuitembelea klabu yake nchini Uingereza. Lakini apart from yeye kuwa mmiliki, kuna mifumo ambayo iko katika klabu ya Chelsea na klabu inajiendesha vizuri tu hata kutokuwepo kwa Roman Abramovich mpaka klabu ikaenda kushinda Champions League. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mifumo ni muhimu kuliko mtu. Kama Roman angekuwa anategemewa kwenye kuiendesha Chelsea, basi kutokuwepo kwake kungeifanya timu iweze kutetereka kwa namna moja ama nyingine. Nitakupa mfano mwingine. TP Mazembe inamtegemea sana Moise Katumbi katika mambo mbalimbali ya uendeshaji, lakini wakati Katumbi alipata matatizo na changamoto za kisiasa pale nchini Kongo, ilimlazimu akimbie na kuelekea kule nchini Ufaransa. Baadaye TP Mazembe ilitikisika sana kutokana na kumkosa Moise Katumbi. Kwa hiyo wakati ambapo Mo ana step down, wakati Simba iko kwenye shape nzuri na kujaribu kutengeneza mafanikio ya kiuendeshaji, basi ni jambo zuri na kuifanya Simba iweze kujiendesha hata yeye bila kuwepo, kuwa na mifumo mizuri ya kutotegemea watu bali kutegemea mifumo. Leo watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Simba ilikuwa inamtegemea fulani kwenye idara ya habari ama Simba ilikuwa inamtegemea fulani kwenye idara ya usajili. Leo Hans Poppe amefariki dunia, kwa hiyo ina maana Simba haitasajili tena? Hapana, bali kuna mifumo inawekwa kwa ajili ya kuhakikisha hata asipokuwepo mtu, bali timu inaendelea kujiendesha na kujiendesha kwa mafanikio kutokana na jinsi ambavyo inakuwa imeweza kuwekwa. Kwa upande wangu mimi nimeona hivyo kwenye swala ile ambalo linazungumzwa la Mo kuweza kususa na vitu vingine kama hivyo. Sijui utakuwa umeona kwa jicho gani, lakini hasa ningependa uniachie comment yako kuhusiana na interview hiyo ambayo Mohamed Gulam Abbas Dewji ameifanya katika kituo cha CNN, kituo cha habari hicho cha kimataifa pale nchini Marekani. Wewe unazungumziaje interview hiyo ambayo ameifanya na kuibrand klabu ya soka ya Simba katika kituo hicho kikubwa?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.